Sintofahamu hiyo imetokea katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam, ambapo ITV imefika na kukuta ndugu wa marehemu waliokuwa wamejiandaa kuchukua mwili wa marehemu Bibi Janeth Theodori wakiwa wamepigwa na butwaa baada ya maiti yao kupelekwa kimakosa Moshi mkoani Kilimanjaro na tayari imekwisha kuzikwa.
Tokea bwana, tumepata msiba wa mama yetu mzazi, mama yetu, mamangu mkubwa amefariki siku ya Ijumaa. Baada ya mama yetu kufariki, maandalizi ya mazishi ilikuwa ni leo kuchukua maiti ya mama yetu ili tukafanya mambo ya mazishi. Sasa tunakuja hapa Muhimbili, tunaambiwa mama yetu, tunazungushwa, tunapewa mwili sio mama yetu. Tunahoji, tunaambiwa kwamba mwili wa mama yetu hapa haupo hapa ndani, tunapewa mwili mwingine.
Kilichotokea hapa Muhimbili, sisi toka asubuhi tulivyokuja kufuatilia mwili wa marehemu ndugu yetu, mpaka dakika hii tumeambiwa kwamba mwili wenu dakika hii hayupo na umeshabadilishwa, kwamba huo mwili umeenda mikoani. Sisi hapa tunao, kuna binti mmoja ambaye yuko humu ndani ni marehemu, twendeni mkamwangalie ndugu yenu. Tunaingia ndani, sio huyo, sio ndugu yetu. Sisi tukasema hapana, huyu sio ndugu yetu. Wakasema hata muangalieni vizuri, kama mara mbili mara tatu. Tukasema sisi huyu sio ndugu yetu.
Kwa mujibu wa mtoto wa marehemu, anasema marehemu alikuwa akisumbuliwa na tumbo pamoja na figo, ambapo alifariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili mapema Aprili 8 mwaka huu, na kwamba leo ndio walikuwa wamekwisha kukamilisha taratibu zote za kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya mazishi.
Wakasema basi kaeni nje. Wakaanza kusema kwa sababu mama yangu anaitwa Janet. Au kwenye daftari hapo kuna Janet mmoja tu ambaye ndio yule. Na lakini kuangalia lebo ya ile maiti anaitwa Amina, sio Janet. Wakasema basi kaeni nje, tukakaa nje. Wakatuta tena, wakaniita mimi tena pekee baada ya kuja mwanasheria wao hapo Muhimbili.
Kwa kimsingi wameambia nini sasa? Mwisho siku mnafanyaje? Mnachukua maiti ambayo sio kwenu au mnafanyaje?
Wanachofanya kwamba sasa hivi sisi tukwa force waandike barua kwa ajili ya kwenda polisi, tufanye hizo taratibu za kwenda kufukua mwili huko Msangu.
Hivyo juhudi za ITV za kuzungumza na uongozi wa Muhimbili zilishindikana baada ya mkurugenzi wa Muhimbili kuwa nje ya ofisi, ambapo licha ya kukiri kutokea kwa tatizo hilo la kutoa maiti kimakosa, msimamizi wa mochwari hiyo alikuwa na haya kuzungumza, huku akigoma kutaja jina lake.
Sio kwa tumefanya some mislocation. Kilichotokea ni ngoja kwanza. Hii swala liko kwenye uongozi, watakuzungumzia. Hebu niache kwanza.
Haya ndiyo yaliyokuwa maandalizi ya kuja kuchukua mwili wa Bi Janeth Theodori ambaye alifariki kwenye hospitali hii ya Muhimbili Dar es Salaam, lakini hivi sasa amekwisha kuzikwa kule Upareni. Na sasa hatua iliyopo ni kwamba lazima maafisa wakwende kule Upareni kuweza kufukua mwili wa marehemu na kubadilishana mili ambayo ilifanyiwa misallocation na maafisa hapa Muhimbili Dar es Salaam. Kutoka hapa Spencer Lamek, ITV.